Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na dada zangu wa Kiislamu, tunawakaribisha tena katika feedback ya Masjid Omar bin Khattab Mukuru kwa Ruben. Leo tukiwa tumekuja kwa madhumuni fulani ambayo tutawaelezea. Nadhani bado msikiti unaendelea vizuri, alhamdulillah. Madrasa inaendelea vizuri, ustadh bado anaendelea kusomesha vizuri. Na leo tumekuja niko na wageni ambao wametutembelea na kuna risala kidogo wanataka kutupatia na kuna ujumbe pia kidogo wangependa kutupatia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani mkiangalia kiwanja chetu bado kiko vile vile, na leo nimetembea na wageni ambao tuko nao hapa. Insha Allah ningeomba tuweze kuwasikiliza na tuweze kupata ujumbe kwao. Kwanza nimrudishie chairman wetu Muhammad Yarit inshallah.
Rahmani Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, inshallah nafikiri kwa kila ambaye anatufuatilia sisi ambao tunafanya da'wa kwa ajili ya kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba tunafanya kwa ajili yetu tu, lakini tunafanya kwa ajili ya umma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair, wapatikane watu basi kikundi katika nyinyi ambao wanaweza wakaita watu katika jambo la kheri. Leo alhamdulillah, katika ardhi hii ambayo haijawahi kumsujudiwa Allah, hapa ilikuwa ni kanisa. Leo mnaona msikiti imesimama. Kwa wale ambao pengine ni wageni na kwa wale ambao wanatufuatilia, mnajua kwamba tumenunua kidogo kidogo hii ardhi kuanzia ujenzi wa msikiti mpaka hapa tulipofika. Leo kiwanja hii ambayo tunasimama ndani ni yetu alhamdulillah. Na hata hapa upande huu mwingine, naomba kamera igeuze hivi. Afikiri upande huu mwingine pia tulimalizana kama miezi mbili iliyopita tukalipa 152,000, 152,000. Bado hii ambayo ni refu kidogo kuliko hii ambayo sasa hivi inatupatia mtihani sana. Na wallahi kadri siku zinavyozidi tunazidi kuambia hii ni mali ambayo ni ya vijiji. Ni watu ambao wakiona kwamba kitu kiko na demand wanaendelea kuongeza pesa kila kukichao. Lakini tunaomba kama inawezekana, kama kuna mtu ambaye anaweza akatustiri, ndugu yetu aliyetustiri kutununulia hapa, Mwenyezi Mungu ampatie nyumba ya Janna. Anaitwa nani? Nimesahau jina yake. Ismail. Na ndugu yake aliyefariki, wote Mwenyezi Mungu awapatie nyumba ya Janna inshallah. Kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akatokea, tangu siku ile hakuna mtu yoyote ambaye ameshughulika kusema kwamba jamani, tunawatumieni gharama kidogo kwa ajili ya kuweka msikiti. Ingekuwa sasa hivi tungewaambia kwamba tumeweka kiasi fulani na tuwaambie ni kina nani ambao wameweza kuchangia, kwa sababu inatakikana mtu ambaye anatoa hela yake ajue ametoa kiasi gani na hii imenunuliwa na kiasi gani. Hiyo ndo tunafanyaga, lazima tuambie watu kila kitu ambacho kinachoendelea. Na hii ni mchanga ya ujenzi, na upande ule mwingine pia kuna mawe ambayo ni ya ujenzi ambazo ziko karibu lori mbili mawe ziko, na hii hapa mchanga lori moja iko hapa ambayo inatakiwa tuanze ujenzi. Tunaomba inshallah kama inawezekana hata kesho, kesho kutwa tuweze kupata hii. Kuanzia next week tunataka tupasue ardhi hii hapa, tuanze kutengeneza sehemu ya madrasa ya watoto mayatima hapa, watoto maskini ambao wako hapa inshallah. Na kwa sababu tumetembea na mzee wetu ambayo ni rais wa da'wa Sheikh Ibrahim Abdullahi, na hizi vitu vyote vinakuwa tunataka kuviweka katika mikono yake inshallah, yeye akuwe kama mzee wetu na kama baba yetu. Ndio maana tumekuja kutembea naye hapa. Jambo la kheri, ukiona kwamba kuna mtu ambaye anasema bwana njooni na mimi nimeona mnafanya jambo kubwa, hii lazima nishikane na nyinyi, hatuwezi kumnyima. Na yeye tumemwalika vile vile Sheikh Ibrahim Abdullahi hapa, mnamfahamu, ni international dai na akona safari kuanzia mwezi ujao, kuanzia anaenda Lusaka Zambia, akona muhadhara mkubwa sehemu za South Africa, na akona muhadhara ambao mkubwa sana ambao utakuwa pale Uganda. Kwa hivyo ana mihadhara mitatu katika Afrika hii kabla ya mambo mengine inshallah, na hizo zote tutawajulisha kama tutakuwa pamoja naye, mtaziona video katika YouTube yetu inshallah. Lakini kwa sasa hivi tunaomba tupate hii, ni 170,000 peke yake ya Kenya, 170,000 ya Kenya peke yake. Hiyo inaweza kuwa ni kama dola 1,000 na mia ngapi?
Unajua watu wanashangaa ardhi hii ni kijiji.
500, dola 1,100. Hii ni kijiji Tunanunua kidogo kidogo, tunanunua kama nyumba, hatununui kama ploti.
Kwa hivyo
Tunanunua hii kidogo ya mwenye alikuwa anaishi hapa, kwa sababu watu wanapewa ile kakadi kidogo kidogo ya kuishi, ndo anatuzia hivyo. Lakini tukishaichukua Allotment letter inaitwa, tukishachukua ikikuwa kubwa tunatolewa title deed yetu mara moja, kama vile hii ya msikiti ilivyotoka.
allotment letter.
Na huku pia tunataka ikuwe ni sehemu ya madrasa. Unasemaje babangu?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wallahi kijana ameshaongea Na tulikuwa tunasema ya kwamba hii kazi ya da'wa ni kazi muhimu. Hapa hivi tunataka kujenga madrasa ambao wale watu wamesilimu pia wanaweza kusoma na wale watoto wanaweza kusoma tahfidhul Quran. Alhamdulillah, kwa sababu tunataka kuanza ujenzi na hatuwezi kuanza ujenzi mpaka tumalizane na hawa jamaa. Kwa hivyo tumalizane na hawa, alafu alhamdulillah tuendelee mashallah. Kwa sababu hiyo tunaomba kila Muislamu, every Muslim who is hearing about it, we want to take this land, alhamdulillah, for the sake of da'wah. This is a village. It's called Mukuru kwa Ruben. So alhamdulillah, you know the people, they sell you small, small parts. So even like the mosque, we bought small parts, small parts, small parts. So we don't have to say a lot. Everybody, whatever you give, you give it because of La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
So inshallah, I think the numbers will be there. Inshallah, you'll contact us and then we see what we can do. Bi'illahil kareem.
Inshallah, for more information you can also follow Sheikh Ibrahim Abdullahi on TikTok. He is mostly active on TikTok. Anakuwa active sana kwenye TikTok. Ukiandika Sheikh Ibrahim Abdullahi utaona vitu vingi ambavyo vinaendelea, harakati ambazo zinaendelea inshallah. Na leo tuko harakati ya hii msikiti inshallah. Tunaombeni Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kheri. Mashekhe wamesimama huko mbali, sijajua kwa nini, lakini mashekhe wako mbali pale, wale wanatufanyia dua Mwenyezi Mungu atuepushe na hasad na ain. Wale ndo tunachukua fatwa kutoka kwao. Hao ni wasomi ambao mashallah Allah awahifadhi inshallah. Tuko pamoja inshallah Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.